Unagusa nyanja zote za kielimu, kiuchumi, mazingira, afya na sekta mbalimbali. Hivyo basi mfumo dume unaathiri sana maendeleo ya wanawake. Hivyo jamii, serikali na watu mbalimbali wenye dhamana wana haja kabisa kuona namna gani ambavyo tunaweza tukaudidimiza vikali huu mfumo dume ili tuone maendeleo ya mwanamke. Tungekuwa tuna depend tu katika mfumo dume, leo hii tusingeweza kupata rais wa kike, spika wa kike. Kwa hiyo tunaona kabisa kuna haja ya kuondoa mfumo dume ili tuone maendeleo ya wanawake, kwa kuwa wanawake nao wanaweza, wakiwezeshwa na ukiwapa nafasi wanaweza kufanya kitu kizuri kabisa ambacho kinaweza kikawa bora katika taifa letu na dunia kwa ujumla.
Kwa jina naitwa Judith Michael, ni mwanafunzi wa Taasisi ya Ustawi wa Jamii, nasoma kozi ya social work mwaka wa pili. Nitazungumzia mfumo dume katika maendeleo ya msichana. Mfumo dume ni ile hali ambayo jinsia moja kama ni wanaume wanatumia mabavu na nguvu na nafasi walizonazo katika kuwagandamiza wengine. Hii dhana imejengwa kutokana na familia zetu, ni msingi kutoka kwenye familia zetu, ambapo tunaona familia nyingi zinatumia mfumo ambao sio sahihi, ambao unapelekea baadaye kijana wa kike kutopata nafasi na kutokuwa na ujasiri, kwa sababu tunaona wazazi wengi wanatumia nafasi walizonazo kwa kuwapa tuseme nguvu watoto wa kiume kuliko wa kike, sababu tunaona mtoto wa kiume ndo anapewa nafasi ya kufanya maamuzi kwenye familia zetu kuliko mtoto wa kike, ambapo inapelekea huyu mtoto wa kike yeye anakosa ile hali ya ujasiri hata kufanya maamuzi yeye kama yeye, ambapo hata baadaye akija kuwa katika umri wa utu uzima anashindwa kuwa na ujasiri na nguvu pia katika kufanya maamuzi, ambapo inamfanya yeye kuwa na uoga, anashindwa hata kujielezea mbele za watu. Sasa na ndio tunashauri kwamba jamii na familia zote kwa ujumla ziondoe huu mfumo ambao wa kuwapa nafasi tu watoto wa kiume kuliko wa kike.
Naitwa Jackson Manyama, ni mwanafunzi wa shahada ya kwanza katika taasisi ya ustawi wa jamii kwenye taaluma ya mahusiano kazini na management ya umma. Leo nimekuja kuzungumza kiundani zaidi kuhusu mfumo dume na namna ambavyo unaathiri maendeleo kwa wasichana. Lakini kwa leo, kabla sijauzungumzia kwa undani mfumo dume, najua tuna mifumo miwili kwenye nchi hii. Nachelea kupata jina la Kiswahili la mfumo mwingine, lakini kwa Kiingereza tunaita matrilineal society. Sasa sisi tunaita mfumo kike, lakini hiyo ipo. Mfano kwenye nchi yetu mikoa mingi ambayo ipo kusini, wale wana mfumo ambao mwanamke ana dominate zaidi ukilinganisha na mikoa ambayo ipo kaskazini mwa nchi hii, mfano Bukoba, Mara, kule mifumo yao mwanaume amedominate kwa kiwango kikubwa. Tunapozungumzia mifumo hii miwili, kwangu mimi sioni kama ni ya kibaguzi, ila tunaitazamia ni kwamba ni nani kwenye jamii amepewa kipaumbele kikubwa. Kwenye mikoa ambayo wao wanaamini kwenye mfumo dume, unakuta mwanamke ndo anapewa nafasi, mwanaume anapewa nafasi kubwa sana kwenye shughuli mbalimbali, aidha za kiuchumi, kwenye nafasi za maamuzi, utakuta wanaume wengi wapo kule. Lakini ukienda mikoa ya kusini, wao wanaamini kwamba mwanamke ana nafasi kubwa sana, na ndio maana kule ukienda Mtwara, ukienda Moshi kule kwa Wachaga, kule mwanamke ana nafasi kubwa sana. Kwa kwenye hii mifumo tunaangalia nani ana dominate kwenye sifia tofauti tofauti, lakini mfumo ambao unaonekana umekomaa zaidi ni huu mfumo dume, na ndio maana watu wengi wanaozungumzia mfumo dume kuliko huu mfumo wa mlengwa mwingine, ni kwa sababu umedominate kwa kiwango kikubwa. Maana ukiangalia kwenye sehemu za kufanya maamuzi wanaume utawakuta wengi, aidha kwenye elimu wanaume utawakuta wengi, lakini hali imebadilika kwa sasa hivi. Tunaona kabisa jenda ni kama inaanza kubalance kwa sasa hivi, wanawake wapo na wanaume wapo kwa namna nyingine. Na ili mifumo, na sio tu kwenye mfumo, ili jambo lolote lionekane ni zuri au baya, tunaangalia kwenye matokeo ya kile kitu. Sasa inawezekana kwenye matokeo ya mfumo dume inaonekana ilikuwa na negative nyingi, na ndio maana watu wakautemu kama ni mfumo ambao haufai kwenye jamii. Lakini ukienda kwenye mataifa kama nilivyosema awali, kwenye mikoa ambayo yenyewe inaamini kwenye wanawake, lakini kule utakuta pia wanaume wakilalamika kwamba mfumo ambao unafanyika sio haki. Kwa hiyo tunaangalia consequences za kile kitu ambacho kimefanyika. Kwa kwenye maeneo Ambao wao wanaamini wanaume ana nafasi kubwa sana, utakuta wanawake wakilalamika. Lakini ukienda kwenye maeneo ambayo wanawake ndo wana nguvu, utakuta wanaume wakilalamika. Lakini vyote ukiangalia sasa hivi, kwa kuwa mambo yanabadilika, dunia inabadilika, sayansi na teknolojia, sasa hivi hii mifumo ni kama ina supplement, zinatoshana nguvu, na ndio maana mwenzangu ametoka kusema kwamba sasa hivi tunaanza kuona viongozi wanawake kwenye taasisi mbalimbali wapo. Tunaona idadi, hata mimi chuoni kwetu ustawi wa jamii pale idadi ya wanawake imekuwa ni kubwa ukilinganisha na wanaume. Kwa pale hatuwezi kuendelea kulaumu mfumo dume kwamba unakandamiza, wakati sasa hivi mambo yamebadilika. Mimi nahisi ilikuwa tu ni mitazamo kipindi cha nyuma, na ndio maana kuna sehemu hadi sasa hivi hata wanawake ukiwapa nafasi wao wanarudi nyuma, hata wanawake ukiwapa nafasi wanarudi nyuma. Pale hauwezi ukaulaumu mfumo, ila ni mitazamo. Je, hao wanawake wana mitazamo, wanaziona fursa na kuzitumia? Kwa usiende sehemu ukaona kuna idadi kubwa ya wanaume then ukaukimbilia kwa moja kwa moja mfumo, kumbe kuna hali wanawake wamepewa nafasi wakashindwa kuitumia. Kwa hiyo nitoe rai kwa mabinti wasichana, tusilalamikie sana mfumo, kwa sababu mimi na imani kwamba kila binadamu ana uwezo na uwezo wetu ni sawa. Kitakachotofautisha ni namna ya kuziona fursa. Kwa binti, msichana, fumbua macho, simama, amka, zikimbilie fursa. Kama ni nafasi ya elimu, omba, nenda. Kama ni ya uongozi, omba, nenda. Katika kila nafasi.